Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mdogo katika majimbo mawili na kata 10. Uchaguzi huu umefanyika kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mujibu wa kanuni za maadili za vyama vya siasa wakati wa uchaguzi. Na leo nimekuja kwenu niseme na Watanzania kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, moja, kuwashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa mwitikio mkubwa sana katika uchaguzi huu mdogo, ambapo majimbo kimsingi awali yalikuwa matatu, lakini jimbo moja Chama cha Mapinduzi kilipita bila kupingwa kule Korogwe vijijini. Majimbo mawili yaliyosalia ni jimbo la Ukonga ambapo Chama cha Mapinduzi kilimsimamisha mgombea wake ndugu Mwita Mwikwabe Waitara kuwa mgombea wa CCM, na kule jimbo la Monduli Chama cha Mapinduzi kilimsimamisha ndugu Julius Kalanga kuwa mgombea wake. Katika ngazi ya kata, uchaguzi huu mdogo ulikuwa na jumla ya kata 23, na kati ya hizo kata 23, kata moja inashauri mahakamani, kata 12 Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa, na kata 10 ndizo ambazo zilishiriki uchaguzi huu, ambapo Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa tumepokea ukubalifu huu wa kishindo kutoka kwa wananchi. Tumeshinda kata zote 10, tumeshinda majimbo yote mawili, lakini pia tumepita bila kupingwa katika kata zile 12. Na ningependa kutumia nafasi hii kufafanua kidogo, tunaposema tumepita bila kupingwa tunamaanisha nini? Uchaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni mbalimbali, na wanaoshiriki kwenye uchaguzi kwa maana ya vyama pamoja na wagombea wanaosimama kupeperusha bendera za vyama hivyo wanapaswa kuzingatia masharti mbalimbali, matakwa ya kisheria na katiba ya nchi. Kwenda kinyume na ukubalifu wa matakwa ya kisheria, kanuni, kama ambavyo sheria mama ya uchaguzi inaelekeza, ni kinyume cha sheria na kunaweza kukupotezea sifa ya kuwa mgombea. Sasa Chama cha Mapinduzi, na nilieleza katika mwaliko wangu, nataka niseme siri ya ushindi wetu. Siri moja kubwa ni kazi nzuri sana ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anaendelea kufanya, kazi ambayo imepelekea kuona utekelezaji wa kiwango kikubwa kabisa cha ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015. Sio siri, najua tunaishi katika nyakati ambazo wale ambao si wa mrengo wetu, nachelea kidogo kuwaita wapinzani, licha ya kwamba wao wamejinasibu kama wapinzani, wameacha kufanya siasa ya kukosoa kwa tija na kujenga, lakini wamejikita katika kubeza na kukataa kila jambo jema tunalolifanya. Lakini sio siri kwamba kazi nzuri sana imefanyika chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, uongozi wa awamu ya 5 wa chama na serikali. Yako mambo makubwa sana yamefanyika ambayo wananchi wa kawaida Wanayaona kwa vitendo. Tunapokwenda kuomba kura, msingi wetu wa kuomba kura ni kujenga hoja, kuzifafanua kero za wananchi na kuonesha jitihada yetu kwenye kuzitatua, lakini na kuweka msukumo mpya wa kushughulika na shida hizi za watu wetu. Na nitawaeleza katika maeneo machache ambayo sisi hata wanahabari wote katika tasnia hii tunaweza kwenda kuuona ushahidi huo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.